Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika siku yao ya Simba Day. Tupo na Pasi Milioni. Ametinga uzi wake mzuri kweli kweli, wazee wa kuskani hivi sasa.
Leo tu kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako, niko vizuri, niko fine, niko moto.
Ndio.
Nipo katika target kuhamasishana na wana Simba wote. Ni wiki ya Simba Day.
Ndio.
Kama unavyojua tena Simba Day inabidi tujitokeze kwa wingi. Target ni kuisupport timu yetu. Kama unavyoona ndugu yako, niko vizuri, niko fine, niko moto kweli kweli. Pande za Bunju, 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 Dar es Salaam.
Ndio. Mpo kwenye hamasa kuelekea katika timu yenu ama katika siku yenu ya Simba Day. Namna ambavyo unavyoziona hamasa hizi unazizungumziaje Pasi?
Hamasa kama unavyoona wana Simba kila nakopita watu wana hamu. Usajili uliofanyika, kila mwana Simba anataka aione timu yake kwa mara ya kwanza kikosi. Unajua ile naye inakuwa na starehe fulani. Kwa ndio maana kuna kila tunakokwenda kila mtu anaangalia usajili huu. Tangu ujue Simba tangu tumepata uhuru hatujawahi kufanya usajili Tanzania hii, tangu tumepata uhuru hatujawahi Simba Sports kufanya usajili uliokuwa makini na usajili mkubwa kama huu. Kama mimi mzee wa mipasi milioni naendelea kufurahi na naona kabisa nitaendelea kuhesabu ile mipasi yangu pasi na shaka na wote. Nimehamasika sana tena, naona kabisa kiingilio kimekuwa rafiki, mzunguko 7,000 na kuendelea 20 mpaka 30 VIPB. Ni jambo la heri, jambo la faraja kwa viongozi wetu walipotokea viingilio rafiki. Kwa mimi nitakushangaa wewe mwana Simba ukiwepo hapa Dar es Salaam, sana sana Dar es Salaam, ukibakia nyumbani, hilo litakuwa ni jambo la vichekesho. Na ukiangalia kama hivi Jeruti kwa kupitia Dia Dola ametuletea uzi ambao kana kwamba ni mtoko wa maana, mtoko uliokuwa na faraja. Kwa mimi nitashangaa sana baadhi ya wanasimba zangu ambao hawataonekana kwenye mechi hapo ya ufunguzi. Tunacheza na timu yenye weledi wa hali ya juu, Gor Mahia.
Ndio.
Unapoongelea Gor Mahia lazima umuongelee Meddie Kagere na Francis Kahata.
Ndio.
Ni timu ambayo ilituletea tulinunua wachezaji kwao wenye weledi wa hali ya juu. Ni timu ambayo kipimo tosha kwa sisi Simba Sports. Kwa nachomba wana Simba zangu tuje kwa wingi, ndio focus yetu.
Ndio.
Naona mpaka hamasa zimekuwa nyingi, tumetoka Kibamba tumekuja zetu hapa Bunju. Mradi tuwe kwa wingi tu uwanjani.
Watani zenu Young Africans na wao wanaelekea katika tamasha lao la siku ya wananchi. Kauli yao mbiu wanakwenda kugonga kichwani, na hii moja kwa moja imewalenga wekundu wa Msimbazi Simba. Kwako kama Pasi Milioni unaizungumziaje? Mnaenda kugongwa kwenye vichwa sasa.
Sisi slogan yetu ni ubaya ubwela. Ubaya ubwela uko pale pale. Sasa mizali wao wamekuja na staili yao kwamba tunakuja kugonga kichwani. Hapo hata mimi mwenyewe kidogo wamenichanganya. Sijui kichwa hicho wanataka wanaenda kugonga kichwa cha nani na kichwa kipi, mpaka bado sijaelewa sasa hivi.
Wamesema kichwa kizuri kama cha Kisugu kisichokuwa na nywele.
Kwa hiyo nataka kichwa chenye upara. Unajua na mimi vile nanywaga upara. Kwa hiyo basi acha tuone, itafika siku ya siku tutaona hicho kichwa ambacho wao wanasema wataenda kukigonga ni kichwa cha aina gani. Lakini mimi nachoambia wasiwe na wasiwasi. Mizali wao kama wametaka kichwa kiwagonge, basi tuwapelekea kichwa kiwagonge pasi na shaka na yote.
Mpo tayari?
Mimi nipo tayari. Msa mtu kataka kichwa, wewe unamnyimaje kichwa? Mimi naweza nikala samaki, naweza nikala kuku. Kitaka kichwa mimi nakupa. Ujue sisi tumekatazwa kumnyima mwenzako kitu ambacho anachokuomba. Sasa mtu kataka kichwa na anataka kuja kugonga kichwa, unampa kichwa kimgonge. Mizali mwenye kiranga apewi pole, basi mwache. Hatapewa pole na mbele ya safari tutaona hicho anachotaka kichwa kiwagonge.
Tarehe 16 mnaenda kukutana sasa na mtani wako. Maumivu yataendelea ama mnaenda kuufuta uteja kwa Young Africans ambao kwa hivi sasa wameonekana kuwa bora kweli kweli?
Hamna dabi nyepesi, na pamoja kwamba tumekutana nao mechi kama 5-4 wamecheza wakawa wanapata matokeo, lakini sisi bebe tuna confidence ya kupata matokeo zaidi kutokana na kikosi tulichokuwa nacho. Kwa kama mimi mzee wa mipasi milioni sitarajii na sitegemei kuona kama mtani sisi anatufunga. Hilo silitarajii kabisa kutokana na kikosi ambacho nilichokuwa nacho sasa hivi, na kikosi chenye weledi wa hali ya juu. Hata sisi wenyewe kama unavyotuona mashabiki, yani wote tunamnao. Kwa hiyo tumejipanga, tuko vizuri, tuko faa, tuko moto. Mara nyingi mjinga pa kwenda pa kurudi anapaelewa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na usajili niliofanya mimi, naona kama tunachelewa.
Mnyama Simba mpaka hivi sasa bado anaendelea kutambulisha wachezaji. Siku ya jana wachezaji wawili kutokea JKT Tanzania, Yakub Suleiman, unaona akienda kumpelekea changamoto zilizokuwa hai Musa Pinpin Kamara ambaye kwa hivi sasa kwa wanasimba amekuwa kama ni Tanzania One ama amekuwa ni golikipa wao namba 1.
Ni jambo la heri, jambo la faraja. Unajua kuna wakati nafikia hatua fedha ndo inafanya kazi yake. Napongeza sana mwekezaji wetu Technical bench kwa ujumla kupitia Fadlu David Adola Mwamba ameligundua. Ukiongelea makipa Afrika Mashariki na Kati sasa hivi katika watatu, usipomtaja Yakubu utakuwa hujatenda haki. Ni jambo la faraja. Naona kabisa Pimpin Kamara kazini kwake kuna kazi. Pimpin Kamara kazini kwake kuna kazi. Hilo mimi naliona. Yakobo nimemshuhudia mechi nyingi anazocheza. Ni kipa mwenye muda wote mpaka filimbi ya mwisho akili yake inakuwa iko kwenye football. Kwa hiyo muda wote anakuwa yuko makini sana. Kamara, Pimpin asipokuwa makini Musa anaweza akakaa benchi, akae kwa benchi kabisa kwa kupitia huyu Yakobo. Pamoja na majina yao wanashindana. Kuna Musa, kuna Yakobo. Hao wote kwenye vitabu wapo. Lakini naona Waji na Musa anaweza akachoma mahindi kwa kupitia huyu Yakobo. Ni kipa mzuri mwenye weledi na anaona kabisa Watanzania tayari sasa hivi tushapata Tanzania wani Yakobo. Hilo halina ubishi wala halina mjadala. Ukishaona kipa ambaye mwenye uwezo wa kucheza na timu ya aina yote kutoka nje, hasa akiwa national team. Tumeona amecheza na timu za Morocco, amecheza na timu nyingi ambazo tulikuwa tunaona kipimo labda kitakuwa vipi. Ametulia na amecheza vizuri. Kwa hiyo kama mimi na ndio kipa ambaye pekee tumecheza hii chani juzi kati hapa aliofungwa goli chache. Mimi namuona kabisa kipa atatufikisha mbali sana Yakobo. Na sio yeye, umemsahau dogo beki mwingine yule Nangu.
Wilson Nangu.
Kwa hiyo naona na yule naye timu ya taifa tayari tushapata kitasa chenye weledi wa hali ya juu, umri wenyewe unamruhusu.
Ndio.
Kwa miaka 7 8 ya mbele anaweza akachezea national team pasi na shaka na yote.
Kwa hiyo hivi sasa Simba mmesajili mashine kweli kweli, hakuna kisingizio chochote.
Ndio ubaya ubwela wenyewe. Yaani ili uwe na ubaya ubwela lazima uwe na rotation ya wachezaji ambao wenyewe waliotukuka, wenye weledi wa hali ya juu, wenye vitu vyote. Usajili tuliofanya sasa hivi, mwalimu mwenyewe Fadlu kazi anayo, hata upangaji wake afanye kazi kwa kweli. Na sasa hivi hata ukiangalia tangu amekuja Fadlu, ilikuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao unaona kabisa wakipangwa wao rotation inayofanyika hawaonyeshi kile kitu ambacho kinampa nguvu mwalimu. Kwa hiyo mimi naona mwalimu kuna kitu kakiona, sina wasiwasi na yote. Hata maneno yangu atazidi kushamili yale kwamba Simba sikuku, Simba nyatiwi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Kwa
Kwa hiyo nitazidi kujimwamba fire pasi na chaka na yote.
Simba ya sasa ndani kuna mtu, nje kuna mtu.
Ndani ntiti, nje ntiti. Ndani moto, nje moto. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote. Naona kabisa Simba hii ilikuwa Simba Sports timu yangu. Mechi inapochezwa sisi wenyewe mashabiki mpaka mechi kisha tukitoka pale wote tuko hoi. Yaani sisi shabiki wenyewe tuko hoi. Tumechoka. Kamata, piga, kaba, funga. Sasa hivi umetulia tu, mimi kazi yangu nahesabu mipasi. Nahesabu mipasi, kama kuna kinywaji kile baridi unashushia, unaangalia game.
Amna amna.
Una chati. Yani unakuwa una stress na ukitoka pale uwanjani tena haina tena, umetoka uwanjani wewe tayari yani umekuwa uko hoi. Hiyo hakuna.
Simba ya maembe.
Ai, ndio wenyewe. Sasa hivi tutakuwa tunapiga pira single piano. Hatuna wasiwasi na yote.
Shukrani sana basi.
Hapa moja pamoja mpaka ajengewe banda.
Asante sana.